I wanna be your soldier, oh.
Vibe la Mavokali wakati anafanya ngoma ya Yako Wapi ni tofauti na vibe ambalo yuko nalo wakati amefanya ngoma ya Commando Remix na Rayvanny. Ilikuwa ni ndoto yako kufanya ngoma na Rayvanny wakati huu?
Ilikuwa ni moja ya ndoto, kwa sababu ukizungumzia Rayvanny sio msanii mdogo, ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye mwenye, tukizungumzia msanii ambaye mwenye tuzo ya pekee BET Tanzania ni Rayvanny peke yake. Kwa hiyo unaona kabisa ni kiasi gani Rayvanny amekuwa ameweza kwenda global way. Kwa hiyo kufanya na Rayvanny pia ilikuwa ni ndoto, na sio ndoto ya Mavokali, ndoto ya kila mmoja, kwa sababu Rayvanny watu wengi ambao tulikuwa tunamuona kipindi anaanza anasainiwa under label fulani, tunamuona anakuwa msanii mkubwa, amefanya show kubwa, amefanya ngoma kubwa, tunamuona. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto ya kila mtu. Kwa na mimi kubahatika kufanya remix na Rayvanny collaboration kwangu mimi ni kama blessing, kwa sababu ni msanii ambaye nilikuwa natamani kufanya naye kitu one day, na sio Commando Remix, kwa sababu nimefanya naye hadi ngoma nyingine. Kwa hiyo watu wategemee vitu vikubwa sana mwaka 2023. Kwa hiyo ni moja ya ndoto ya Mavokali ambayo nimeitimiza kwa kufanya na Rayvanny. Sio nimefanya na Rayvanny tu kwa sababu maybe ilikuwa ni ndoto yangu, lakini pia ni Rayvanny ni msanii ambaye anafanya vizuri mpaka leo hii, ana numbers kila sehemu na ni msanii mkubwa sana. Ukitajia wasanii A-list, Rayvanny huachi kumtaja.
Tumemapproach Rayvanny ama amesikia ngoma kali akasema ngoja nimpe shavu mdogo wangu?
Hii hatujamapproach Rayvanny. Unajua unapotoa ngoma kali, mabrother lazima wanapokuwa wanaona ngoma, unajua na ngoma zinatakiwa zifike sehemu, mabrother wao lazima kama kweli wana upendo lazima waonyeshe kitu fulani. Kwa hiyo Rayvanny anaonyesha upendo, alimtafuta ngoma yako kali. If you don't mind tukafanya remix kwa Vision iweze kufika mbali. Kwa hiyo hivyo alimtafuta, tukakaa chini tukaongea, tukaelewana, ngoma mpaka leo imetoka.
Tulimlipa?
Hatukumlipa chochote Rayvanny. Hii ni kama blessing ambayo ameonyesha ngoma iweze kufika mbali hivyo.
Ulikuwa kwenye mood gani uliposikia Rayvanny anataka kufanya kitu kwenye hii ngoma?
Alikuwa katika mood nzuri sana, kwa sababu unajua kupokea message au kupokea call ya msanii kama wewe mkubwa sio kitu kidogo, ni kitu ambacho ni faraja, nilikuwa na vibe. Kwa hiyo nitafuta nami nikaona mapambano yangu ni ya kweli, the future is real hivyo bro.
Aina ya video ambayo umeifanya hapa ni kama mmededicate katika mazingira ya sikukuu hizi za Krismasi. Nini ambacho mlikuwa mnakilenga hapa?
Kwa sababu unajua ngoma ya Commando imeenda worldwide, unaona, na tulipofanya remix idea ya video tukasema kwa sababu ngoma inabidi, ngoma ni ngoma inaishi milele, na hapa mbele kuna sikukuu ya Christmas inakuja, ni Christmas ambayo inasherekewa na mataifa mengi na dunia kiujumla. Kwa hiyo tukaona tuondoke na idea hii, watu pia wakiingia Christmas wapate pia tena ngoma kulisikia. Kwa hiyo idea ndio ilitokea hapo.
Mashabiki wameipokeaje?
Mashabiki wamefurahi sana, kwa sababu sio mashabiki tu wa ndani ya nchi yangu, hata nchi nyingine za nje wamependa sana idea kwa sababu ya Christmas. Watu bado yani kwamba goma walikuwa nalo, bado watu watakuwa nalo, na bado goma watu wataishi nalo. Kwa hiyo idea, nimepata comments nyingi, idea kali. Mungu amebariki, idea limeenda.
Tuna mpango wa kutoa video nyingine katika audio hiyo kwa maana ya kubadilisha muonekano.
Video ipo, nisubiria tu time tuweze kuiachia, kwa sababu kama ameona ile video ni official video lyrics, kwa ile ni lyrics. Kwa video nyingine official ipo. Mashabiki zangu wasubirie vitu vikubwa sana.
Mwaka 2022 ni kama umeisha hivi. Tunajipangaje na mwaka wa 2023 kwa mashabiki zako ukiachana na EP ambayo tayari umeshaizungumzia?
Mwaka 2023 nimejipanga vizuri sana na ngoma kali sana. Unajua mtaji wa wanamuziki ni nyimbo. Kwa unapokuwa na ngoma kali ndio zinafanya uweze kupenetrate na kusustain kwenye game. Kwa hiyo Mavokali mimi nimejipanga vizuri sana mwaka 2023. Ni mwaka ambao ni wa kupambana, kwa sababu sanaa yetu sasa hivi imekuwa ni mashindano ya kugombana kutegemea pombe. Kwa hiyo nimejipanga vizuri sana kuwapa mashabiki wangu kitu ambacho wanachokipenda ama walikuwa wanakitaka, wanakitafuta. So mimi nimejipanga vizuri sana.
Mjanja pekee ambaye tunamzungumzia ni yule ambaye tayari amebonyeza alama subscribe, lakini pia amehit icon ya kengele kwa maana ya kuruhusu notification, cause Bongo Digital, it is all about entertainment, it is all about football, it is all about politics, cause Bongo Digital, it is for everybody.